Lisha fani yao. Kuna siku Mtume aliswali swala ya asubuhi nje ya mji wa Madina, walikuwa kwenye operation zao za kijeshi huko. Wakafikwa na wakati wa swala ya asubuhi, wakasali, ikanyesha mvua. Maamuma wakagawanyika sasa, wasema hii ni nyota fulani imetuletea mvua, wengine wakasema hivi na hivi. Alipomaliza swala yake Mtume akawaambia, yoyote atakayesema tumepata mvua kwa sababu ya baraka ya nyota fulani kakufuru. Sasa watu wenye fani zao ndio hivyo, wanavutia tu upande wao. Hapa tumekasimama Zuhura hapa, hapa sasa hivi Zohali. Hayo mambo yote upuuzi, upuuzi mtupu, hayafai kwenye sharia. Ukiwa na imani hizo wewe unakuwa unashirikisha. Kwa hiyo atakayesema tumepata mvua kwa sababu ya nyota fulani, Mtume asema huyo kakufuru. Na atakayesema tumepata mvua kwa sababu ya baraka za Allah na rehema zake, huyo ndo atakuwa muumini wa kweli. Hizo fani hatutakiwi kuziendekeza. Naam.
Mimi niko kwenye wale malaika wawili wanaandika mabaya na mema.
Naam.
Tunaambiwa kama kutakuwa na sehemu mbili, ama mema na mabaya.
Mm.
Sasa kwenye huku tunaambiwa wengine wanasema watakwenda katika adhabu kwa muda wale walipangiwa na makosa yao waliyofanya, alafu watatoka kwenda.
Mhm. Mhm.
Wengine tunaambiwa akiingia motoni bi maana milele, na akiingia peponi bi maana hakuna kutoka milele vile vile.
Mhm. Mhm.
Sasa sijui kama kwa sababu haujafika kwenye dunia, sio sawa.
Qur'ani nzima yenye sura 114 hakuna aya iliyosema kwamba kuna watu watakwenda motoni kwa muda kwa sababu ya dhambi zao wakoshwe, alafu watatolewa waende peponi. Hakuna aya iliyozungumza hivi. Umenifahamu eh? Hadithi ziko, lakini wataalamu wa hiyo fani ya hadithi wanasema hadithi nyingi zenye mambo kama haya, nyingine zinakuwa si sahihi. Kuna watu wamezua kwa akili zao na elimu zao wakamsingizia Mtume. Kwa hiyo utasikia kwenye fani ya hadithi, hadithi hii maudhu. Maudhu maana yake ni ubunifu wa mtu, kaiweka kapachika tu, akaitengenezea na isnadi an fulani bin fulani an fulani an fulani an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini nyingine zinakuwa sio za kweli. Lakini zipo hadithi za kusema watu wataenda motoni kwa sababu ya dhambi zao alafu watatoka. Lakini mtu hatakiwi ajipe moyo kwamba madamu mimi nitatoka, acha bwana nikonge moyo katika dunia yangu, si nitatoka madamu mimi Muislamu. Kwa hiyo akataka ajichukulie sehemu yake ya starehe hapa duniani kabisa. Hujui kwa lipi utapata ghadhabu ya Allah na akufutie huo mlango wa kutubia, uondoke hapa wewe umekula hasara. Wewe jitahidi usifanye la kukupeleka motoni kadiri iwezekanavyo. Ikitokezea kwa udhaifu wa kibinadamu ukateleza, tubu haraka, umuombe Allah msamaha. Na ukitubu kikweli, utegemee kwamba Allah kakubali toba yangu, ananisamehe. Aliyekosea akatubu, hayatozingatiwa makosa yake, ijapokuwa kwenye mahakama lazima utakupelekwa uthibitisho, ulikosea kosa hili na hili, unaona, lakini kwa sababu ulitubu umesamehewa, umeondolewa adhabu. Na Suratul Qari'a tumesoma hapa, Qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Yule atakayekwenda kupimiwa mazuri yake yakawa mazito kwenye mizani, anaonyesha jitihada yake ilikuwa nzuri, kwa hiyo mabaya yake mepesi yatasamehewa. Haambiwi kwanza ukaoshwe kwa haya mabaya machache alafu ndo ende peponi. Anasamehewa, anaenda zake peponi. Yule ambaye maovu yake ni mazito, ina maana huyu ni mzembe, alikuwa jeuri muda wote alokaa duniani, yeye maovu tu kafanya, mema yake hamna, yako kiduchu. Mema yake nayo atakuwa disregarded, hayatozingatiwa, ataenda motoni.